Kutokea hapa home of Azam FC, mimi ni Zaina Muhammad, niko sambamba na Jaru. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC, Thabit Zakaria au Zaka Zakazi. Tumeshuhudia na tumeona Azam FC ikiwa imeshaanza pre-season yake hapa hapa nyumbani kwao, lakini tulishuhudia wachezaji namna ambavyo waliwasili kambini na vitu kadha wa kadha, lakini pia tukashuhudia kocha Dabo akieleza mipango na mikakati ya wiki hii ya kwanza ya pre-season yao ikiwa ni maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, CAF Champions League. Kama ambavyo unafahamu, Azam FC ni moja ya timu ambazo zinakwenda kushiriki kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ujao. Tuko naye hapa, atatueleza vingi kuhusiana na maandalizi ya timu, namna ambavyo wanajipanga kwa misimu ijayo, msimu ujao kwa michuano yote ambayo wanakwenda kushiriki. Kubwa zaidi, wameshamaliza usajili wao au bado tutashuhudia baadhi ya nyota wakiendelea kuwaingiza kwenye kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji ambaye unatufuatilia, usisahau kuweka mkeka wako au kubashiri kupitia Premier Bet. Bashiri hapo, mambo yatakwenda sawa sawa kabisa. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Babu Zaka, karibu ndugu yangu.
Naishia hapo. Naenda mpaka wapi? Kufika mpaka wapi?
Unaweza kufika mpaka hapa. Alafu tunageukia huku.
Hivi.
Vipi?
Shwari.
Kwema?
Alhamdulillah.
Barabara.
Sana, kwa vizuri sana. Karibuni Azam Complex, home of Azam FC. Yeah.
Kumbe nilipatia pale
Ni muhimu kukumbushana. Unajua unaweza kusahau. Yaani tunasema tunajua kwamba Mungu yupo. Tangu watoto tunaambiwa Mungu yupo. Lakini haimaanishi kwamba viongozi wetu wa dini, mashehe, sijui wachungaji, mababa sio nani, waache kumzungumza Mungu. Wanatakiwa tu waendelee, hata kama tunajua yupo, lakini waendelee kusema kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau. Lazima tukumbushe watu kwamba hapa ni home of Azam FC. Hata kama unacheza hapa, lakini ukae ukijua hapa ni
nyumbani kwa Azam FC. Babu Zaka, kubwa zaidi ambalo lilikuwa limechukua picha tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na namna Azam FC wachezaji wake walivyoripoti kwanza kambini. Nyota wenu mlivyopost kwenye peji yenu ya Azam FC, kila mtu alikuwa na appearance ya tofauti tuseme. Tulikuwa tukishuhudia timu za taifa mfano England, Ufaransa, tulikuwa tunafuatilia sana kwamba Mbappe kawasili hivi, Pogba kaingia hivi kambini. Kwenu kwanza mnajisikia faraja kiasi gani kuona pia wachezaji wanaipa heshima Azam FC sehemu ambayo wanaichezea?
Oh, ilikuwa habari kubwa.
Mimi niliona watu wengi wakiposti, hata mimi ni mmoja tu ambao niliposti kwamba hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Azam walivyoripoti kambini. Muonekano kwa tofauti Babu Zaka.
Vile ukiwa lazima ufanane na mazingira na wenzako ulionao.
Kama kitajiri tajiri.
Yaani sisi kama timu yenye iriza lazima tu wachezaji wetu wanaporipoti wairipoti kiiriza iriza kama wengine wenye iriza wanavyoripoti. Lazima hivi vitu vifanane, unajua. So ni kawaida tu, ilikuwa ni katika mazingira kama hayo, na si wapo kwenye group moja. Unajua wachezaji wetu wapo kwenye group moja, wakina Mbappe, wakina nani, wanajadili humo ndani, wanajadiliana humo ndani.
Huwa wanazungumza.
Wanazungumza, vipi bwana utatokaje leo, nitaingia hivi, okay. Mwito tutaniona mimi na mimi nitakapokuja. Kwa hiyo ni kawaida.
Sawa, kikosi kimesha ripoti kambini. Tuambie kile ambacho kinaendelea, lakini pia kuripoti kwao, nyota wote wamefika, lakini pia tuliona maandalizi ya siku ya kwanza na ya pili.
Ya, kwa asilimia kubwa wachezaji wetu wote wamefika. Wachezaji ambao hawajafika, ambao ni wazima, ni mmoja tu. Jason Fuentes Mendoza, yeye atafika kesho inshallah tarehe 7. Yani atafika Tanzania. So Jumatatu tutakuwa naye mazoezini. Lakini wengine wote ambao wazima wapo kambini. Yani wameshaanza mazoezi. Ambao hawajaanza mazoezi ni wale ambao walikuwa majeruhi tangu msimu uliopita. Japo na wenyewe wameshaanza mazoezi, lakini sio mazoezi ya kucheza, mazoezi tiba. Kwa sababu mchezaji hata kama akiwa majeruhi lazima afanye mazoezi. Kwa sababu kama umeumia mguu, labda umeumia kifundo cha mguu, mkono si mzima, huku juu si mzima, huku juu lazima ufanye mazoezi. Lakini kuna mazoezi mengine kwa ajili ya kutibu pale ulipoumia. Unaweza ukatibu kwa hospitali, kwa tiba zingine za kihospitali, lakini tiba zingine huwa ni mazoezi. Kwa hiyo wale wanaendelea na hizo tiba zao. Lakini wengine wote wako vizuri na wako na timu.
Kocha Dabo tumesikia akizungumza na akielezea mipango ya wiki hii kwenye Wiki hii ya kwanza ya pre-season mkiwa hapa nyumbani, lakini pia kwa wachezaji, namna ambavyo ulitazama mazoezi yao, unaamini Azam FC mnakwenda kufika hatua gani kwenye msimu ujao wa michuano mbalimbali?
Mazoezi ndio yameanza tu, yani mazoezi yameanza na kwa asilimia kubwa yapo katika kucheza na miili ya wachezaji. Bado haijakuwa mazoezi ya kusema sijui kucheza mpira tuone magoli tuone vyenga tuone nini, hapana. Mbinu si bado haijaanza. Kwa sasa hivi ni kushtua mwili tu. Watu wametoka kwenye mapumziko, lazima ule mwili urudishe kwenye kiana michezo. Yani unasema unavua uraia, unavaa gwanda, unavaa mwili wa jeshi. Kwa wanavaa mwili wa jeshi sasa hivi. Kwa hiyo bado mapema sana kuzungumza chochote. By the way, huwezi kuangalia tu mazoezi ukasema hii itakuwa hivi kwenye msimu ukianza. Hapana, itakuwa sio sawa sawa. Wacha tu mambo yawe huko uwanjani msimu utakavyokuwa. Lakini kwenye kundi letu la wachezaji tumejitahidi kuhakikisha tunapata wachezaji wazuri ambao watatupa kitu kikubwa zaidi ambacho tulikipata msimu uliopita.
Na matarajio ni makubwa sana.
Ya malengo ni makubwa. Malengo ni makubwa na ndio maana tuliwekeza kwa kuzingatia hilo. Wachezaji wetu wanaandaliwa kwa ajili ya kutimiza malengo ambayo timu inayo msimu huu.
Mlianza kusajili kuanzia mwezi wa 4, yani kutambulisha wachezaji kwamba tumemsajili huyu, huyu tumemwongezea mkataba. Sasa hivi mmetulia na tayari baadhi ya nyota wamesharejea kambini kama ulivyoeleza hapo awali. Vipi kwa Azam FC, bado vyuma vitaendelea kutambulishwa na kushushwa au tayari mmeshamaliza?
Bado tutaendelea kuongeza.
Bado.
Ya, tutaendelea kuongeza wachezaji. Kikosi chetu kina hadi sasa kina watu 27. Tufike 30. Tuna msimu mrefu. Lakini pia hauwezi kujua wale majeruhi watarudi mapema kiasi gani, lakini hata wakirudi huwezi kujua wengine kama watakuwa wazima siku zote. Kwa sababu wengine wanaweza kaumia huko mbele. Wengine wanaweza tu katika kipindi cha msimu kuna wengine viwango huwa vinashuka. Kwa hiyo timu huwa inatakiwa wachezaji wanasaidiana. Huyu akifika sehemu kachoka sana, huyu mwingine anaingia na unakwenda mpaka Disemba unakuta kuna mtu aliwaka sana tangu ligi imeanza, msimu umeanza kawaka, kufika Disemba anaanza ku fade away kidogo, alafu anaibuka mwingine na waka. Kwa hiyo timu inatakiwa icheze hivyo. Kwa hiyo lazima una wachezaji wengi sana. Lakini sisi msimu uliopita tulikuwa na shida sana ya majeruhi. Tulifika kipindi tulibaki na wachezaji 16 tu. Wachezaji wazima, yani wale wazima ambao wanaweza kucheza. Na tumecheza hivyo katika sehemu yote ya ligi, hasa sehemu ya msimu ya mwaka 2024. Tulivyoanza ligi kule 2023, ligi ilivyoanza, lakini ilivyo mwaka ulivyogeuka, ligi ikasimama siku ya mapinduzi na nini, ilivyorudi pale tulikuwa na majeruhi wengi sana. Pale tumerudi na timu inacheza 16 tu. Hadi tunamaliza wako 18. Kuna wengine wawili wakapona baadaye, lakini mpaka tunamaliza tuna 18 wazima. Sio sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuongeze kikosi kiwe kipana zaidi, hata kama wanaumia basi unakuwa na wengine wanasaidia wenzao, kwa sababu tulikuwa na timu nyembamba msimu uliopita.
Bana, kwenye mazoezi ya jana ambayo yamefanyika hapa, nimepitia kwenye peji ya Hashimu Ibwe ambaye naye ni semaji la Champions League. Ameposti hapa akaanza kama vile kutangaza movie, na mimi nimeiona Babu Zaka hiyo hapo.
Picha letu la leo linaanzia ndani ndani Chamazi, kusini mwa Tanzania, alipoonekana komando huyu kwenye uwanja wa vita Azam Complex.
Komando Dabo.
Achana Komando Dabo, hapa kuna Dabo, kuna Fei na CEO.
Failasufi. Sasa hapo kwa nani una mzo?
Failasufi, afu tena kwa Komando Dabo. Maana Dabo wakati mnamleta alizungumza zungumza, oh kocha amalizi sio nini. Tuone kwanza kwa Failasufi. Komando Failasufi.
Kafanyaje?
Jana tumemshuhudia mazoezi na Hashimu anaonekana kama vile kuna kitu alikuwa anakilenga.
Sasa mimi siwezi kujua Hashim alikuwa analenga nini.
Si idara moja Babu Zaka.
Sawa, lakini sasa hilo swala personal. Kitu ambacho anakilenga yeye, labda ungesema kitu ambacho Azam FC inalenga sawa.
Ingelenga kwa Failasufi.
Kwa hiyo ungeiona kwenye page ya Azam FC mimi nikiwa na majibu ya kutosha. Lakini kwa sababu yuko kwenye page binafsi ya Hashim, inawezekana yeye mwenyewe kuna kitu alikuwa analenga. Yes.
Sawa. Tena kwa Failasufi. Jana pia picha yake mara baada ya kuposti akiwa kwenye mazoezi na wenzie. Na nahisi siku ya kwanza hakuwepo kama sijakosea, japo sikuona picha, sina uhakika sana. Ndio kwa unafahamu zaidi. Jana picha yake ilipostiwa, waandishi pia tulichukua tukaiposti kwa bana Failasufi kumbe tayari naye ameshaanza mazoezi, kwa sababu kuna taarifa kwamba anahitajika na Simba. Nyie kama Azam FC mnalipi la kusema?
Sisi hatuna cha kuzungumza chochote kwa sababu ni mchezaji wetu, na kama akija mazoezini kaja kazini kwake. Yeye mwenyewe anajua hii ni kazi yake, hana kazi nyingine ambayo anafanya.
Ni kama tulisema kuna message inatumwa upande fulani kwamba bana Mwamba yupo kwao mpaka sasa hivi.
Hapana, si hatuwezi kuishi maisha hayo. Yaani sisi tukianza kuendeshwa na haya mambo hatuwezi kutimiza malengo yetu. Sisi tuna malengo yetu na haya malengo ili yatimie tuna wachezaji wetu bora. So unaona hapa wote ni bora, na inshallah msimu ujao tutakuwa na timu nzuri zaidi akiwemo Fei na wengine kina Blanco, watu wajaanza kuwaona, watu kina Meza, nyinyi mtaona, mtawazungumza tu. Yaani leo hii mnazungumza hapa Fei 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 kwa sababu ndio mmemwona mchezo wa Tanzania akicheza muda mrefu, jambo zuri, lakini mtawaimba na wengine kama ambavyo uliimba kina Kipre, kina mtawaimba tu, wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo watakuja kutoa raha kwa Watanzania na inshallah msimu ujao utakuwa mzuri sana.
Burudani itakuwa safi kabisa. Kwa msimamo ni ule ule, Fei hauzwi na mwisho pia hauzwi.
Sio Fei peke yake, wachezaji wetu wote si hatuwauzi, sio tu Fei. Hatuuzi mchezaji wetu yoyote ambaye yupo. Yani hawako sokoni, hatufanyi biashara ya wachezaji sisi.
Kwa Kipre vipi? Tulisikia taarifa pia za Kipre kwamba alikuwa anahitajika na timu ya Algeria.
Sio alikuwa anahitajika na nimeshamalizana nao. Yaani yeye na sisi tushamalizana nao, Tushamalizana nao.
Umeshamaliza.
Kuna vitu vidogo vichache vichache tu ambavyo bado havijakamilika, lakini haimaanishi kwamba yani ile dili kwa dili imeshafanyika. Lakini ile ni special case. Kuna vitu vingine haviwezi kuzuilika. Yani tunaposema sisi wachezaji hatuuzi, kwa maana wachezaji wetu sisi hawako sokoni. Sio ukija uniuzie huyo, hawako sokoni. Lakini kuna circumstances, kuna mazingira yanatokea ambayo inabidi mchezaji fulani aondoke. Yakitokea hayo anaondoka.
So huenda asiwe sehemu ya Azam.